Leo hii tumesaini hati ya makubaliano baina ya Wizara kupitia Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Afrika na kampuni ya uchapishaji ya Mkuki na Nyota. Na lengo kubwa la kuingia makubaliano haya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na machapisho mbalimbali yanayohusu historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Tunafahamu kwamba taarifa hizi za urithi wa ukombozi wa bara la Afrika kwa kiasi kikubwa bado hazijachapishwa katika machapisho mbalimbali ili jamii iweze kupata mahali pa kuelewa historia hii. Lengo la kituo hichi kwa kiasi kikubwa ni kuhifadhi na kuhakikisha kwamba kumbukumbu hizi zinaifikia jamii kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo makubaliano haya ni sehemu ya utekelezaji wa azma hiyo, lakini pia ni maelekezo ya viongozi wetu wa wizara kwamba kituo kihakikishe kwamba kinashirikiana na wadau wake mbalimbali kutekeleza majukumu ya uhifadhi na utoaji wa elimu ya kumbukumbu za historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo leo hii ni heshima kubwa, tunaishukuru sana kampuni ya Mkuki na Nyota, kampuni ya uchapishaji hii, kampuni kongwe hapa nchini, ni kampuni ambayo imefanya kazi nyingi zinazotoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo sisi kama kituo tumeona ni fursa muhimu kushirikiana nayo katika suala zima la kuchapisha vitabu mbalimbali vya historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Lakini tufahamu kwamba sasa hivi nchi yetu ina kupitia Wizara ya Elimu imesharekebisha mtaala wa elimu, lakini pia katika mitasari yake umeanzisha somo maalum la historia ya Tanzania na maadili. Hasa katika somo hilo ambalo linafundishwa kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo vya ualimu, linafundisha pia historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Namna ambavyo nchi yetu ilivyopita vipindi mbalimbali vya ukombozi, lakini namna pia ilivyosaidia mataifa mengine. Mambo hayo yanafundishwa kwa kina sana katika somo hilo jipya ambalo limeanzishwa na Wizara ya Elimu. Lakini kupitia somo hilo pia, somo hilo linafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Ni jambo jema kabisa na ni somo la lazima ambalo lazima wanafunzi waweze kulisoma na waweze kulifaulu. Kwa hiyo sisi kama kituo tunaona kwetu ni fursa muhimu sana, hasa kupitia mashirikiano hayo ambayo tumeingia siku ya leo, tuweze kuzalisha vitabu mbalimbali vya namna mbalimbali. Wadau wote wa ndani na nje na nchi yetu ya Tanzania tushirikiane kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia makundi yote ya vizazi vyote vizuri na kwa usahihi, ili kuepusha hayo ambayo hatupendi aje yatokee huko baadaye. Ushahidi wote lazima uwekwe vizuri, uandikwe kwa namna nzuri ya kueleweka, ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ule uzalendo ambao uliasisiwa na wazee wetu, waasisi wa mataifa yetu, katika kuendelea na mapambano mbalimbali ya kiuchumi, mapambano ya kifikra. Huu urithi ndio silaha yenyewe ambayo tunatakiwa tuitumie kuwezesha sasa maono ya viongozi wetu, hasa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli ni mshirika mkubwa, ni kiongozi ambaye anapenda sana mambo haya na anatamani basi vizazi vijavyo viweze kuyapata vizuri, na sisi kwa kweli tuko tayari kutekeleza na tunaendelea kutekeleza maelekezo yake.